Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Tuwazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwashukuru mashehe zetu na ndugu zetu. Miongoni mwa mashehe zetu ambao lazima tujifakhiri naye hapa, kule tuko na wengi na huku tuko na wengi, lakini Al-Habib Said Ahmad bin Habib Alwi bin Habib Ahmad Al-Badawi bin Habib Saleh Jamal Lail, Mwenyezi Mungu atuwekee na tunufaike naye tukiwa karibu na yeye na tukiwa mbali naye. Na sharifu wangu Al-Habib Saleh Izudin, yeye asema mimi sitaki aseme uongo, lakini ndivyo ilivyo. Hatuna haja ya kusifiana hapa kwa sababu tuko katika mada ambayo kwamba ni husika. Wacha tu tujichangie na sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza aliingia Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akajaribu na yeye kushaliki shaliki. Na pia niko na mwenzangu Al-Ustadh Abubakar Shekue ambao tutasomesha pamoja kule Lamu, lakini leo amechoka, asema yeye atapumzika, atazungumza kwenye maulid. Uislamu, ndugu Waislamu, ni kitu ambacho kimekamilika na tumepata mwangaza hapa kwa shekhe wetu Al-Habib Saleh Izudin. Labda na mimi nichangie tu mawili matatu kwa khulasa, summary. Uislamu hautaki rebe. Sisi tusema rebe, shekhe wangu hataki kusema rebe. Pengine nimesikia tamko la rebe kidigo ni matamko machafu pengine, lakini sisi kule kwetu twaita rebe. Rebe ndio hiyo batala, yani mtu kwa ovyo, hajajipanga, ndio maana yake. Mtu kuwa na sifa hii yuwaharibu mujtamai, yuwaharibu dini, yuwaharibu hata nyumba yake bila kutambua. Katika Uislamu kuna mambo tumeambiwa fanyeni, kuna mambo tumeambiwa tusifanye, kuna mambo tumeambiwa fanyeni haraka, kuna mengine tumeambiwa fanyeni kwa utaratibu, usifanye haraka. Kwa hivyo kuna mambo fanyeni. Moja, swalini. Lengine, fungeni Ramadhani. Alhamdulillah, radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Tumeambiwa someni Qur'an. Mpaka leo watu wa India waja kutufahamisha siri ya Qur'an. Mtu akisoma Suratul Rahman, akiwasomea wagonjwa hospitali za India, baadhi ya wale wenye ukweli, wenye ikhlas katika matibabu wawawekea Suratul Rahman, hawajaijua Yasin. Wakijua Yasin, nafikiri watakuwa hata wakilala pia watasoma Yasin, kwa sababu Yasin kalbul Qur'an. Hatuko katika mada hiyo. Kuna mambo tumeambiwa fanyeni, ni kama hiyo mifano tulioitoa. Kuna mambo tumeambiwa tusifanye, tusinywe pombe, tusile nguruwe, tusiue Muislamu wala sio kwa Muislamu, musifanye. Mwenyezi Mungu atuambia. Kuna mengine tumeambiwa tufanye kwa haraka. Kuna mambo mengi tumeambiwa tusicheleweshe. Moja ambalo tumeambiwa tusicheleweshe ni binti yangu, binti yako akiwa ashapata mume. Idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, mkijiwa na mtu ambaye mmeridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni haraka, msimweke. Mkimweka ndo yatakuwa hayo mambo ya kiwestern, mambo ya kizungu ambayo hayafahamiki. Kuna mambo tumeambiwa tufanye kwa utaratibu, tusifanye haraka. Miongoni mwayo ni swala ikiwa imeingia na wewe watoka nyumbani kwako, tumeambiwa tuende kwa taratibu. Fatuha ala sakina wal waqar, nendeni katika swala kwa utulivu na upole. Sayyidina Abubakar Siddiq siku moja aliingia msikitini amechelewa kidogo, na hataki kukosa takbiratul ihram, ama hataki kukosa raka ya kwanza, akakimbilia kumpata Mtume pale alipokuwa ataka mpate. Mtume akamwambia zadakallahu hirsan wala taud, Mwenyezi Mungu akuongezee bidii, pupa, hamu ya dini, lakini usirudie tena kufanya hayo. Yani usikimbilie swala, kwa maana usifanye haraka. Ina maana kila tuliloambiwa na Mwenyezi Mungu lina siri yake, lina faida yake, ikiwa tufanye tena tufanye kwa haraka. Ikiwa tumeambiwa tusifanye kwa haraka, lina matatizo mengi. Pamoja na yote kwamba kuna mambo tumeambiwa tusifanye kwa haraka, lakini tumeambiwa lazima tuwe na azma. Azma sio nia. Nataka Waislamu Bila ya utesi, bila kuteta, sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Madhhabi yetu ni Ahlus Sunna, Imam Shafi, madhhabi Shafiia, wengine ni Hanafia, wengine Hanbalia, wengine Malikia. Yote madhhabi yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tarika yetu ni Alu Baalawi. Kuna Shadhilia, kuna Nakshibandia, kuna Kadiria, wa ahlu majar, zote ni tarika. Hawa walikuja wakaufahamu huu Uislamu. Hawa ndo walokuja wakafahamu huu Uislamu, kila kitu wakakiweka pale pake. Ndo walokuja wakafahamu madhhab, ndo walokuja wakafahamu hizi tarika. Hizi tarika ni lazima zigawanyike, lazima zigawanyike, mwingine ahusike na elimu zaidi, kwa sababu sio lazima watu wote wawe na elimu. Tuko katika batwala, tuko katika tuache rebe, tuache batwala Kiarabu. Kizungu umesemaje Habib? Employment, so employment amesema Kizungu, Kiingereza. Naam? Idol. Sawa, si muhimu. Lakini ala kulli hali nafikiri kuna wengine wajua Kiingereza kuliko Kiswahili na Kiarabu. Sasa hiyo idol haihitajiki katika Uislamu. Na ikifanyika kwa Muislamu asababisha matatizo yeye na kusababishia mujtamai na kusababisha nyumbani kwake. Kwa hivyo huwa ni madhara zaidi ya kuwa ni manufaa. Mtoto utamzaa, lakini ikiwa hataki kuswali, Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad nafa'ana Allahu bihi fi darain atuambia mtoto wako ambaye umemfundisha kuswali, ukamfundisha, lakini wewe ukatekeleza jukumu lako, akawa mpaka amefika umri wa kubalighi miaka 15 bado hataki kuswali, atuambia akhrijuhu fa innahu shaytan, usimbakishe nyumbani kwa sababu huyo ni shetani. Yani si lazima sisi Waislamu tu, hata Wakristo, hata Mayahudi. Ukimuona Mkristo yuenda kanisani, basi awe rafiki yako. Tutaanza huko nyuma alafu turudi huko. Ukimuona Myahudi huenda kwenye ibada yao, basi awe rafiki yako. Twaruhusiwa, sio? Si tumeruhusiwa kuwaoa Mayahudi na Manaswara, tumeruhusiwa. Wao hawafai kutuoa, lakini sisi twafaa kuwaoa. Lakini Myahudi ambaye ameshikilia dini, angalia siri ya Mwenyezi Mungu na siri ya mujtamai. Saikolojia imethibitisha, imefanywa research mara sijui mara 10,000. Kila anayepimwa yuaenda katika sehemu ya ibada ana nia mzuri, ana hali mzuri na ana matarajio mazuri katika kunufaisha mujtamai. Na kila yule ambaye haendi kwenye ibada, hatujasema Mkristo wala Myahudi, bali na Muislamu ambaye haendi katika ibada asiwe rafiki yako, kwa sababu ana hiyo idol, yani ana batwala. Akiwa ana ubatwala yuwajidhuru yeye, akudhuru na wewe. Asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? La tashab illa mu'mina wala yaakul ta'amaka illa taqi. Nafikiri tulisimamia zaidi hili tupate kujua umuhimu wa majukumu, mtu kutukua majukumu yake. Usisuhubiane, usikurubiane, asiwe rafiki yako isipokuwa muumini. Muumini nani? Muumini si Muislamu peke yake. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia kuna na Mayahudi yu'minuna billah wa idha sami'u, ni juzu mzima, juzu ngapi habibi? Juzu ya 7. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haqq yaquluna amanna ila akhir al-aya. Kuna watu si Waislamu, hawakuzaliwa ni Waislamu, lakini wakisikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu wakayapima, kwa sababu hawana batwala, hawana hiyo idol, hawana rebe. Wakisikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu huyafuatilia, wakayapima, wakatokwa na machozi, wakasema tumeamini, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio mtu ataislimu. Lakini sisi Waislamu twaweza kuzaliwa ni Waislamu na mtu waliyadhu billah min dhalik, naweza kuwa ni mimi shekhe naizungumza hapa, lakini sina imani haba, sina imani, nina elimu lakini sina imani. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tashab illa mu'mina wala yakul ta'amaka illa taqi. Fanya bidii ndugu Muislamu, ndugu usiokuwa Muislamu, usisuhubiane na asiyekuwa muumini, asiyekuwa na imani, yani haendi sehemu ya ibada na asile chakula chako Usimpe hidaya yako, tunu yako, gifti yako, zawadi zako isipokuwa takii. Si kila mumin ni takii. Kuna mumin, kuna takii. Takii ni daraja ya juu, mwenye nyiradi. Mathalan, mtu asoma nyiradi ndo watu wa tarika. Nataka mnielewe vizuri, si mimi nimejinasibisha na tarika, lakini wale wanaofuata tarika, mtu ana nyiradi alfajiri, wirdul latif, ana uradi pengine mwingine wirdul atas, ana wirdu nawawi, ana wirdu shadhilia, ana wirdul qadiria mwanzo, lakini haijatosha. Akiwa mtu ana nyiradi, ajenga capacity ya kunufaisha mujtamai baada ya nafsi yake kweli, lakini mwanzo tumwangalie, imemjenga ile nyiradi, zimemjenga yeye? Je, hana utesi na watu ovyo? Mathalan, kuna mtu yuwakaa na majirani lakini haongei, hazungumzi na jirani hata mmoja kwa tabia yake mbaya. Tumwangalie Mwenyezi Mungu atuambia, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yakataza maneno machafu na matendo machafu mabaya. Ikiwa mtu yuwaswali bado swala yake haijamkataza, basi arudi akasome namna ya kuswali, haijaswihi swala yake. Sadakallah wa kadhaba haluka, Mungu asema kweli, hali yako ndio imesema uongo. La, ma kadhaba Allahu abadan, Mwenyezi Mungu hajakosea hata mara moja, hata mara moja. Kwa hivyo ikiwa ni mtu wa ibada na ni mtu takii, yuwa mtaja Mwenyezi Mungu, wala dhikrullahi akbar, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Kwa hivyo wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana hao waambate, lakini waangalie muamala wao, urafiki wao na majirani, urafiki wao na Waislamu wenzake, urafiki wao na wasokuwa Waislamu. Ikiwa yuwavuta basi ni sifa ya mumin taki, ikiwa yuwafukuza basi ni sifa ya mumin lakini ni muslim fajir. Kwa haya machache ambayo nimependa tupate picha ya Uislamu, na pia maneno haya yasibakie katika mujtamai wetu wa Kiislamu, ni muhimu yafike kwa wasokuwa Waislamu zaidi. Wallahi kuna watu, wallahi billahi tallahi, kuna watu sio Waislamu wana roho wafaa kwa Waislamu. Kuna watu si Waislamu wana roho wafaa wawe Waislamu, tuwafuateni tupate kutengeza Uislamu kupitia kwa watu wema. Kuna na watu ni Waislamu, wasema ni Waislamu, lakini hawana roho za Kiislamu. Tuwaongozeni, tupatieni dawa, tuwapatieni mwongozo. Hatakuwa yeye ni bora yule kuliko huyu, lakini tumwambie na huyu aongoke. Kwa haya machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia na shekhe wangu ameniamrisha kama kwamba alikuwa ni wajibu, Mwenyezi Mungu ayatie katika akili zetu, katika fahamu zetu, ayaeneze katika mujtamai wetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.